Ninawasalimu wapenzi watazamaji wa hichi kituo popote mlipo, hamjambo. Karibu sana niweze kuwapea habari ambazo zimeweza kutendeka. Mimi ni Bwana Ezra. Kila ambacho nawaomba tafadhali, zidi kujiunga kwa hii familia, zidi kusambaza kanda zetu, na vile vile ninawaalika leo jioni saa 2 tuko na kikao hapa YouTube. Kwa hivyo weka data za kutosha ili uweze kujadili. Nitakupea nafasi mpenzi mtazamaji uweze kuzungumza yale ambayo yanaendelea Tanzania. Hichi kituo ni chako. Ninajua mmenyimwa nafasi ya kuzungumza. Mimi nitawapea platform muweze kuzungumza, dunia ikiwaona, kwa sababu serikali ilisema kwamba yale ambayo CNN waliweza kuripoti ni ya uongo. Sasa ninawaomba saa 2 na kuelekea juu tuweze kusikia sauti zenu. Nyinyi ndio mko na habari kamili. Serikali ya Samia imeweza kusema kwamba maudhui ambayo kituo cha CNN waliweza kuunda ni potovu, yanapotosha Watanzania. Sasa kutokana na ile ripoti, mpenzi mtazamaji, ambao Samia ameweza kuita kwamba ni potovu na inaamsha hisia za Watanzania, ile ripoti imeweza kuhakikiwa na imepatikana kwamba watu waliweza kuuawa Tanzania. Sasa viongozi mbalimbali duniani wameanza kuitisha kwamba tume ya kitaifa ya uchunguzi iweze kupelekwa Tanzania wachunguze maafa. Tume hiyo ameweza kuomba iweze kutoka Umoja wa Kimataifa, United Nations, na pamoja na International Criminal Court, ukipenda ICC, mahakama ya makosa ya jinai ya ICC. Huyu kiongozi mwenye ameweza kuzungumza mwenye anaitwa Helen Clark, baada ya ripoti ya CNN kutolewa, ni aliyekuwa waziri mkuu wa taifa la New Zealand, aliyekuwa Prime Minister kwa lugha nyepesi ya Kiswahili, waziri mkuu wa New Zealand, ameweza kusema kwamba ni vizuri ICC na United Nations waweza kuanzisha uchunguzi wa kitaifa Tanzania, ndiposa dunia nzima iweze kujua kile ambacho kilitendeka Tanzania, na wala sio haya mambo ambayo serikali inataka kuficha taarifa za wafu Tanzania. Sasa Helen Clark, jinsi ambavyo unaona hapo, akaandika hivi: CNN's report on security forces killings of protesters after Tanzanians deeply flawed elections is chilling. It shows bodies piled at morgues and likely mass graves. There needs to be an independent international investigation into these atrocities. At UN Human Rights, akaweza kutagi mpaka Human Rights ya UN, na vile vile akasema kwamba ICC nayo iweza kuingilia kati. Nimewaeleza kwamba huyu ni aliyekuwa waziri mkuu wa New Zealand ambaye ameweza kusema ni vizuri kabisa uchunguzi uweze kufanywa Tanzania, kwa sababu taarifa ambazo hazijaweza kuripotiwa ni nyingi. Hadi wa leo serikali haijatoa takwimu kamili ya wale ambao wameaga dunia. Lakini kufika leo serikali inajaribu sana kujitetea, kuwaeleza Watanzania kile ambacho wamekifanya, lakini hawawaelezi Watanzania kwamba waliweza kuiba kura. Hawawaelezi Watanzania kwamba serikali yao iliweza kuwaua Watanzania. Mtazamaji wangu, angalia msemaji wa serikali Bwana Gerson Msigwa Jumapili leo alizungumza na kutupilia mbali ripoti ya CNN na kusema kwamba inapotosha Watanzania. Sasa Kitu ambacho hakuzungumzia ni mahala ambapo ndugu zetu wameweza kuzikwa. Basi angesema hivi, angetueleza pale ambapo ilitajwa kwamba ni Kundu Kunduchi, mahala ambapo wamezikwa watu, angetueleza kama ni feki, lakini hiyo hakuzungumzia, bali akasema kwamba wameunda ripoti ya kutaka kuamsha hisia za wananchi wa Tanzania, kuwachemsha. Wacha nikuulize mpenzi mtazamaji, kituo cha kitaifa kinaweza kikaharibu pesa, watumie mpaka picha za satellite kudanganya? Na ndio maana mimi naunga mkono uchunguzi wa kitaifa uweze kufanyika ili Mtanzania mzalendo aweze kupata haki. Venye tunazungumza hapa, wale ambao mnanitazama, wengine wenu mmepoteza watu wa familia. Yaweze ikawa mtoto wako, yaweze ikawa kaka yako, yaweze ikawa ndugu yako, yaweze ikawa marafiki zako. Hautasikia vizuri, hautajihisi vizuri ukipoteza rafiki ya kwako, mtu wako wa karibu, ndugu yako kwa kupigwa risasi. Hautasikia vizuri. Na ndio maana huyu Helen Clark aliyekuwa waziri mkuu wa New Zealand anataka uchunguzi wa kimataifa uweze kufanyika, kwa sababu hata yeye ameweza kugundua serikali inataka kufunika, serikali ya Samia inataka kufunika mabaya haya ambayo waliweza kuwafanyia wananchi wa Tanzania. Na ndio maana wameanza kutupilia mbali ripoti ya CNN. Sasa badala ya kuweza kuzungumzia yale makaburi ya Kundu Kunduchi, badala ya kuweza kuzungumzia ile miili ambayo serikali imeweza kuficha hadi wa leo haijaweza kupea ndugu zetu waweze kuwazika wapendwa wao, anajaribu kuzungumzia SGR ambayo serikali imeweza kuunda Tanzania. Si hata wakoloni waliunda SGR? Basi kama wameweza kuunda SGR, wanataka nani aweze kuitumia kama wanaua wananchi wa Tanzania? Wanataka minyama iweze kutumia hiyo SGR kipindi ambapo wanawaua wa Tanzania. SGR iliweza kuundwa kwa minajili ya Mtanzania, sijakataa, na hayo ni maendeleo. Lakini kipindi ambapo wanajenga SGR na wanaua wananchi, hiyo SGR basi itakosa kazi, kwa sababu itasafirisha nani kipindi ambapo wanaua Watanzania zaidi ya 10,000? Kwa hivyo mimi ninamuunga huyu aliyekuwa waziri mkuu wa New Zealand mkono kwamba uchunguzi wa kimataifa uweze kufanyika Tanzania, ndiposa tuweze kujua mbivu na mbichi, kwa sababu Samia na utawala wake wamejifanya wajanja, wamezika miili ya ndugu zetu kwenye kaburi za pamoja. Kama basi ripoti ya CNN ni ya uongo jinsi ambavyo wanasema, mbona kipindi ambapo CNN ilipoweza kusema kwamba kuna makaburi ya pamoja upande wa Kundu Kunduchi, mbona walituma maafisa wa polisi pale kwenda kuchunga yale makaburi? Kumaanisha serikali ya Samia inataka kucontrol, inataka kuelekeza CNN jinsi ya kufanya kazi wanavyoelekeza wanahabari wa Tanzania. Sio vizuri kabisa. Mimi ninaunga mkono uchunguzi wa karibu na wa kimataifa uweze kuandaliwa, ndiposa wananchi, baba zetu, ndugu zetu waweze kupata haki. Asanteni sana kwa kunisikiliza.